Hello, ladies and gentlemen. Welcome to VOO TV Primetime Show. Welcome, welcome, welcome. Karibu, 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 karibu. I'm your host, Nelson Mike Mithamo Muriuki. Today, remember, the VOO TV Primetime Show is being hosted on all five platforms that I own, which includes the VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast YouTube channel, the KNL Welcome, welcome, welcome. I'll just give you some time. Watu waendelee kuingia, endelee kuingia, endelea kuingia. Karibu, karibu. Let me give a shout out to people like Jen Muthoni is here. Lily Muthoni is here. Moses Kokach saying, never late, always on time. Again, VOO TV Primetime Show, your host, Nelson Mike Mithamo Muriuki. Today it's a beautiful day, and that's why I've decided to actually host today's broadcast outside as I was having my lunch. Guys, we have a lot to talk about today. And Lily ako hapa, take your time. We good, we good. Everything is fine. Relax, relax. Tuko poa, tuko poa, tuko poa. Today nafanya outdoor sitting, and we have a lot to talk about today. Yesterday, I broke the story of what happened or what has happened in Saudi Arabia. A lady by the name of Mercy Sakim has been killed. Also, the boyfriend has faced the consequences as well, has been injured in what I'm calling the acid attack. Now, yesterday when I broke the story, I had received the story 25 minutes, actually 20 minutes before I came live. But then I had all the time to sit down and look at all forms of evidence that was being presented right here on VOO TV. Actually, just to start this show, acha niwaambie kwamba I have over 300 pieces of evidence and over 300 testimonies that have been sent to me directly. Tuanzie hapo. Okay, again, the victim, Mercy Sakim, ndio hiyo. Then we have the boyfriend, Jamal, ambaye sahi, as I'm talking to you, we all know that, and I'm sorry, I actually updated that information earlier when I said he was released from the hospital. And now, the lady, the villain, the alleged killer of Mercy Sakim is none other but this lady on the screen, whose name has been identified as Sheila. Sheila, also who calls herself the Queen of the Jungle. Thank you, thank you, thank you. As we proceed with today's show, nitaendelea kuwaletea more information, more pieces of evidence, and I'm also going to draw my own conclusion to the case based on the information ambaye nimepata. As we proceed, then welcome Muthoni saying, Jamal pia hata kama amechomwa aache kukaa kimaembe kimaembe maembe, ati anaogopa akisema ukweli hawezi fika Kenya. Guys, I was the first one. That's why I did the broadcast very late last night at midnight. I played the audio, the audio ya Jamal nilicheza. Of course, the so-called YouTube content creators were all over the place, recording it and playing it. But also remember, like I said, because of the sensitivity of the case, what you have to make sure is take the information it is, present the facts, follow the facts, and don't spice things up. Kwa sababu yale ambayo nawaambia ni mambo ambayo mimi mwenyewe sahi now today, I can sit here very comfortable and break down the facts to the case ambayo tuko nao sahi.
Okay? So, and by the way, I have some new bombshells. So, yeah, I mean, yeah, I have a new bombshell to drop about the person who is now has been identified as the villain and who is now the alleged killer right there, Sheila. Let me actually put that information right there on the banner. Give me a second. I will let that information run on the screen. Nimeweka hapo kwa screen kwa hivyo mwendelee kuona. Yale ambayo nawaambia hapa, acha niwaambie, this is, and that's why I always keep on saying VOO TV is a platform that reaches out to millions of people. And when it comes to vetting stories, and when it comes to transparency, and when it comes to facts, I do my due diligence and nobody can do it the way I do it. That's the truth. The two broadcasts that I did yesterday, I don't like using the term viral because I don't care about viral. I'm here to do my job. I'm here to present the facts and facts only. These are cases which are brought to me directly. And when they come on my table, I have to do my due diligence, and that's what I do best. Kwa hivyo, karibu karibu as people continue to tune in. And I have a major bombshell about huyu msichana ambayo yuko hapa. Ndio huyo. I have a major bombshell that I will drop to you today. Kuna mambo zingine ambazo nimekuwa nikiambiwa na watu hata unashindwa, what happened to humanity? Utu ulienda wapi? Na hawa ni Wakenya. This is a Kenyan on Kenyan crime. This is a Kenyan on Kenyan crime. Hapa kuna mahali Mwarabu anaingilia. It's a Kenyan on Kenyan crime in the Kingdom of Saudi Arabia. Point blank, period. That's a fact. Right here. The victims, Mercy Hakim, dead. Killed with acid. That's a fact. Jamal, injured, out of the hospital. Now, by the way, Jamal, I'll also continue giving you more facts about this guy. And this lady here. Yale ambayo nimekuwa nikiambiwa na watu. I could not believe some stuff I was hearing about this woman. Jane Muthoni, stay right there. And as we continue highlighting this case, and as I continue bringing more facts to the case, I want you to keep an eye on everything Jane Muthoni is posting for comments. Meanwhile, let me add a guest. Let me bring my sister first. As we proceed, Catherine, welcome to VOO TV.
Hello.
Hey, yes, say hi to the folks. Tell them where you at. Waambie uko wapi as we proceed with today's broadcast. Welcome.
Hello. My name is Catherine Kang'ethe. My maiden name, Catherine Halo, marriage name. Okay, I'm calling from UK. I live in UK. Naishi hapa miaka 27. Haya, my sister alikuja baada yangu. Can I speak in Swahili?
Oh yeah, ongea Kiswahili.
Haya. Na kuna sensitive information nilikuwa nataka niongee na simu ile ingine yangu ya Kenya, ama niongee tu hapa?
Ongea tu hapa, tuambie. Ndio sababu nimesema unajua ukikuja hapa ni poa, kwa sababu sasa tutasikiza and then I will be able to do a follow up on the story about your sister. Endelea.
Haya, sistangu alinifuata 98, akaingia hapa, akaja tukaishi na yeye. Kuishi na yeye, sistangu ndiye huyo akajipeana, kujipeana kidogo akapatana na jamaa, kupatana na jamaa, jamaa walipatana na yeye, lakini mama yake alikuwa hapo from the word go na dada yake. Sasa wakaendelea na nikamuuliza sasa, huyu ni nani mmechukuana na yeye na hii familia yake yote? Haya, akasema ni sawa sawa sawa. Wakaendelea. Sistangu alikuwa kama slave kutoka mwanzo, kutoka mwanzo.
Ah, by the way, my sister Catherine na alijipeana, unasema huyu jamaa ambaye alimchukua wako naye wapi? Ilikuwa ni UK ama ilikuwa ni wapi?
Ni UK. Ni UK.
Okay, tuendelee. Okay. Okay, I think she has a problem with her connection. Again, let me bring back the story. Story of the day. Wa Kenya, Saudia, hii imekuwa drama, but what has happened is something that I never thought I will witness with my two eyes in the Kingdom of Saudi Arabia. Rose Wanjiru, karibu. Niko na hapa someone saying, but pia tujifunze kuvumilia kwa contract. Saa hii wazazi ndio wanasumbuka. Angeline Owade tuning in, saying hi everyone. Jane Chege, all the way from Kenya. Karibu, karibu, karibu. Jane Muthoni, that was a different a guest with a different story. This is VOO TV. But let's first of all go back to this main story. Nataka niwaambie sahi as I'm talking to you, nimepokea over 300 pieces of testimonies. I broke this story yesterday. I then made a follow-up with more, with another broadcast, which was late last night. Now, say as I'm sitting here, I can tell you ya kwamba zile testimonies ambazo nimepata over 300 pieces of testimonies. Mjue hivi, because of the sensitivity of the story and because of the sensitivity of the case, kuna watu ambao hawezi kuja public, kuna watu ambao wanaogopa juu wakiongea wajulikana watakuwa in danger. That's the truth. The story nataka leo we will focus on facts and facts only. Tuanzie. Let's start with Mercy Sakim died on Monday. That's a fact. Mercy hayuko. That's a fact. Let's move on. Jamal alipelekwa hospitali. He has been released. He has been giving different, different testimonies. I was the first one who played. I played the audio ya Jamal. Like ile audio, in fact, we'll start from there. Tuanzie hapo. This is VOO TV. This is Raw Television. Keep on dropping those comments. I can see them. I'll reflect them on the wall. See them on the screen as we proceed. And that, yes, Jane Chege, I also feel so bad for the child that will grow up, that will grow without a mom, because they're shetani. So the victim, Mercy Sakim dead. Jamal was also involved because he's the middle guy. This is a love entanglement gone wrong. Hapa hakuna kusugarcoat, that's a fact. And And then, but there's one person, huyu mwanamke anaitwa Sheila. Zile vitu nimeambiwa, because she is the perpetrator, she is the villain. Na ningetaka as we proceed, keep on looking at some of the comments, keep on reading those comments of Jane Muthoni. Huyu mwanamke, vitu ambazo nimeambiwa, it's crazy. Nimekuwa nikideal na cases za Saudia. Nimekuwa nikideal na cases za Saudia now for this is my eighth year. I've never come across something like this. Na kama nilivyosema hapo awali, sasa mujue, sasa nyinyi juu ya hii kesi ya Mercy, nakwambia agents nyumbani wanapiga makofi wakisherehekea. Let's start from there. Hii kesi ya Mercy, agents nyumbani wanasherehekea. Sasa kila jambo likifanyika mtakuwa mnasikia ni Kemboi. Kila jambo likifanyika hii Saudia, msichana akiteswa, msichana akiuliwa, from the agent's perspective mtakuwa mnaambiwa nyinyi ni makosa yenyu. And it doesn't matter how authentic the case is and how genuine the case is and the truth of the story. Msichana akisema napitia changamoto, unaambiwa utaki kufanya kazi, hao ni makemboi. Hao ni makemboi. Lakini unapata kuna watu kama hawa. And let me tell you something, because I know they are watching. Mko hapa. But I always keep on telling you guys, I don't fear nobody. The only thing that I fear is my God in heaven. I don't fear nobody. And this platform that reaches out to millions of people has a responsibility of telling the truth. Invio Lois, karibu. Mimi sijawahi fikiria kwamba hii Saudia kunaweza kuwa na watu kama hawa. Was Mercy killed kwa sababu alikufa kwa sababu ya ajali ya kumwagiliwa acid? Alipelekwa hospitali akiwa unconscious? Yes. Acid. Sio kisu, sio bunduki. Acid. Acid kwa sababu ya mapenzi. And leo, again, I have more exclusive audios that I will play, and I will present more evidence on this broadcast. So based my conclusion, listen, this is my conclusion as we speak. Another fact, this is a homicide. This is what we call in America, this is a murder case. Tuanzie hapo. It's a murder case. That's a fact. Write it down. Number two, this is what we call premeditated murder. So let's go. Allow me for 2 seconds niingie kwa akili ya huyu msichana anaitwa Sheila. Let me get in your mind for 2 seconds. Umepata msichana amechukua jamaa wako, ama she's having an affair with your boyfriend or whatever, right? And the only thing you thought was, how can I wipe her out? And you started thinking, the first thing ambayo ilikuja kwa akili yako ni nitamuua, right? Then ukaanza kufikiria nitamuuaje?
These are facts. Now let's walk what I call, let's walk into the killer's mind. So right now I'm in her brain, I'm in her mind. And these are facts. So kasema sasa, okay, the best thing I can do ni kumchoma na acid. So what I will do is, let me go to the shop and buy acid. It's premeditated. It's premeditated. You thought about it, you planned it, you orchestrated, you executed. You don't have to go to a law school to understand what I'm telling you. This is facts and facts only. And then sasa mambo za kwanza, kwa sababu mko nchi ya Saudia, hii ni nchi ya Mwarabu. Nchi ya Saudia iko na sheria zingine kali sana about kuua mtu. So allow me, first of all, let me play you the first piece of evidence. Give me a second. I have to change my slide. Give me 1 second. And nitaingia kwa, and I want you guys now, let's all focus. In the VOO TV, my friend. Mimi sikujangi hapa tina mambo za hearsay. I do my due diligence. So let's start number one. Let's start by playing. Let's start na ile audio ya Jamal, the boyfriend. Tuanzie hapo tena. Tuanzie hapo tena. This in the audio, and I'll play this again because even for me, while I was doing my due diligence, this is exactly where I started. After getting all these pieces of information, I had to start putting everything in place. So wacha tuanzie na directly. Tuanzie na audio ya Jamal. This is Jamal calling
Hi bro, how are you? Hope you're doing well.
the brother to Mercy.
My name is Jamal, and I got this accident with your sister. Okay? Na venye tulichomeka, Ali, mi ndo nilimpigia Ali akaja akatusaidia. So Ali hajui story yoyote. Ushaona? And then after tumeenda hosi tukakataliwa kutibiwa. Ushaona? Ikabidi sasa tuelezee story. Ushaona? Ikabidi tubadilishe story ili tupate kutibiwa. Ile statement ya kwanza yenye tuliandika hospitali ndio hii ambayo tunaenda nayo mpaka sasa hii, na ambayo sasa hii ndio ili tupate maiti yetu itumwe Kenya. But tukisema sasa hii tunasema ukweli yoyote, huyo mwanamke kwanza hatuwezi mpata, ushaona, kivovote. Na hata tukimpata ilikuwaje? Na mbona hiyo story hamukusema toka mwanzo? Ushaona, tutajiweka kwenye shida, yaani shida itaanza tena mwanzo, maiti itashindwa kutoka hapa, hatutapata kitu yoyote. So hapa tunasaidiana, kitu ishatokea, ushaona, hakuna venye tunaweza fanya. Huyu mwanamke alifanya hivi, alifanya unyama, but sasa yuko wapi? Hatuwezi mpata, ushaona, kivyovyote, yani hatuwezi mpata, lazima alikimbia, ushaona. Na angekuwa hatuna hata mawasiliano naye, na labda inawezekana pia alisafiri zake akaenda Kenya, ushaona. Ni mtu ako na pesa, labda hata alisafiri kwa sababu haezi kaa hapa kivyovyote, anaogopa, anajua atashikwa. So hapa tunasaidiana ili tupate maiti irudishwe Kenya. Tukisema tusema hizo story nyingine tutajifunga, na mimi pia nitajipata ndani. Sijui kama unanielewa hapo.
Okay. So I dropped that information. I dropped that bombshell earlier. Mnasikia hiyo audio yake akiongea. Huu ni Jamal akiongea na brother yake Mercy. Na mnasikia anasema aje? Asemi wanawake, anasema mwanamke.
Na hii story yote, for me to be able to break it down and based on, kwa sababu again I repeat, I've received over 300 testimonies. Kwa hivyo yale ambayo anachezea hapa, si mnasikia na masikio zenyu, ni mwanamke. Then anasema kwamba pia walipoenda kwa hospitali hawakutibiwa. So they had to give a false narrative for them to get treatment. Something else now I know, the police walikuwa wanahofia kwamba Mercy ataamka because she was unconscious, ataweza kuamka apatene testimony yake vile kuliendelea. Keep on dropping those comments because I'm gonna reflect them. I'm gonna put them on the screen as I proceed. Mwelewa? Mambo za ngono ndizo hizi zimetuletea hii shida yote sasa. Msichana amekufa, mtoto ameachwa bila mama. That's a fact. That's not rocket science, that's a fact. Kwa sababu ya haya mambo, kwa sababu ya ngono, msichana ameuliwa, mtoto ameachwa bila mama. And by the way, allow me, I will also show you mtoto wake Mercy. Lakini Jamal is saying mwanamke, hasemi wanawake. See, we are listening, all of us. Na tuko hapa tukilia mambo ya vile Saudia ifungwe kwa sababu wanawake wanateseka. Hii si Mwarabu, huu ni Mkenya. Na nitaendelea kuambia kwa sababu kuna mambo mingi ambazo hizi testimony ambazo nimepatiwa, nakwambia nimepatiwa testimony mingi about huyu Sheila. And let me actually say something right now. Sheila, for you to know. Wacha nikwambie Sheila, because I know you're watching. You're watching me. Nilikwambia unitafute. And I tell you this, utanitafuta. Utanitafuta. Shiko, welcome, watching all the way from Germany. Mambo zingine unaambiwa, unaanza kuuliza, where am I living? Okay, if this was happening in America or let's say in Europe or like some, I'll be like, yeah, that's happening. But in Saudi Arabia, msichana ambaye alitoka Kenya akiwa akafanya kazi akiwa Kadama, sasa yeye ndio chief dalala wa Saudi Arabia. Nakwambia saa hii mumepatia agents nyumbani, mumewapatia a reason ya kunywa chai na mandazi. Everything that will be happening in Saudi Arabia kutoka siku ya leo, mtakuwa mnasikia, ah, hao ni makemboi, ah, hao ni malaya, ah, hao wanauana. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? And then I come here on VOO TV and I'm saying, guys, let's pray. We have our praying sessions. We have our fasting sessions. Right here on VOO TV, we come here, we pray. We come here, we do fasting for 7 days. We come here and we fast for 3 days. Right here on VOO TV, kwa sababu ya our sisters ambao wanapitia changamoto Saudi Arabia. And then something like this happens. Don't I have a reason to be disappointed? Caro? Ah, yeah, I'll bring the slides za picha tena uzione kama wale ambao wanaingia sahi. Lakini mimi I never thought, imagine, kwa sababu ya mwanamume, mwanamke alifikiria wacha tu niamke tu hivi niende kwa duka ninunue acid niende kumaliza huyu mwanamke ambaye analala na boyfriend wangu or whatever it is.
Sheila will tell you, wacha nikwambie Sheila, niko mpaka na video zako ukiwa uchi, ukidance ukiwa kwa shower. I have everything. I have everything. I know everything about you. Na yale umefanya, nakuambia hapa ndipo nasemanga Mungu shuka na ushuke na nyahunyo. This is crazy. Yes. Our sisters ambao mko Saudia nasikilia huruma saa hii. Wacha niwaambie wale ambao nasikilia huruma. Nasikilia huruma ule msichana ambaye ako kwa contract saa hii. Number one. Number two, nasikilia huruma msichana ambaye alikemboi juu ya changamoto ambazo alikuwa anapitia, lakini akaenda kuendelea na kazi yake. Hakwenda kujiingiza na mambo zingine. Alitoroka juu alikuwa anapitia changamoto, lakini Mungu akambariki, akamfungulia mlango, akapata mwarabu mwingine, akaendelea kufanya kazi na akaendelea kusupport familia yake nyumbani. Nyinyi ndio nasikilia huruma. I feel so bad for you. I feel so bad for you. I feel so bad for you. Do you agree or am I right or am I not right? So utapata hii kamati ya ASMAK especially. Na leo niliwaambia, I even said this in the morning. Imagine after ku address hii story jana, I received a video and I'll play those videos again. I received a videos kutoka kwa an agent from Kenya asking me, "Nelson, ebu angalia wale wasichana ambao unapigania." Jane, stay right there. And those who are watching, keep on reading hizo comments za Jane Muthoni. As we proceed, let me play more audios. Na hizi audio ni audio ambazo nyinyi hamjazisikia mahali pengine. And this is a testimony from the neighbor wake Jamal. Na wacha by the way, hata before nicheze hii audio, let me read your comment ya Frolin. Huyu msichana ambaye anaitwa Sheila na nimeambiwa kinagaubaga anajigamba hata Kenya ameua. That's a bombshell for today. Which actually brings me to the analogy of people who commit crimes of this nature. Wakati nilipoletewa hii kesi jana, the first thing I said, huyu msichana si mara yake ya kwanza kuua. I said that. Kumbe I was right. Unaambia watu hata Kenya umeua, kuna pale utapelekwa. I honestly today I feel so bad for my Kenyan sisters in Saudi Arabia. I feel bad for you. I feel so bad for you. Now, even with all the cases that I have, I have thousands of messages. I have thousands of cases in my inbox. Trust you me, kuna watu watasema, nasema, ah, sitakuwa hii ni sasa ni nini? Ah, napiga umalaya. So bear with me right now. Again, welcome to VOO TV Primetime Show right here. I'm your host, Nelson Mike Madam Muriuki. Remember, today's broadcast is being live streamed on all 5 platforms that I own. If you're new here, subscribe to the channels. Wacha tusikie. This is more evidence of what happened on that day. Exclusive right here on VOO TV.
Jamal alichomeka, lakini hii kwenye uso ni ile yani haikuimwingia sana, ile ya kumrukia rukia, si unaelewa? Alafu sana alichomeka kwa mikono, yeye alichomeka sana kwa mikono. Sasa ilibidi daktari wamkate nyama za kwa mapaja wakikava wakifunika kwa mikono. Hiyo ndio ilifanyika. Sasa statement ni huyu Jamali mwenyewe ni kama yuamkavia huyu msichana, yani wajua, yategemea na ile statement ya kwanza utakaotoa ukija ukihojiwa na polisi. Jamali yeye Ni kwa sababu hakutaka ile kujitia kwenye shida kusema kwamba amerushiwa acid na tulikuwa kuna yeye na mtu fulani. Ilibidi aseme alikuwa amefungua acid ikaruka ikamwagia. Ushanielewa? Kusudi kujisalimisha yeye na kujisalimisha kwa huyu Queen. Ndio akasema kwamba alikuwa yofungua acid ndio ikaruka ikamwagia, kwa sababu pale polisi hawezi kusema kama alimwagiwa acid. Alafu kando na hiyo, daktari majibu anasema kwamba alichomwa na acid na alinywishwa hadi acid. Sasa wale madaktari kwani wao wajinga?
Umesikia? But there's one more audio before that I want to play. I can play this directly from my phone.
Wajinga hao. Kwani huyu nani Winnie ni dalala yeye ama yeye tu ndo alifungua hizo group? Ni mpumbavu yeye, ashaua ni ajue vile atakavyojisafisha. Manake kuua yeye ndo ameua na yeye ndo alirusha msichana acid. Na hiyo story yake wanajifanya imeenda viral ati msichana alijichoma. Hakuna kujichoma kwa msichana. Yeye alikuja na acid akakoroga akamrushia. Sawa, it's fine. Hata kama msichana atajichoma, atajichoma kuanzia kwa jicho huku na kwa mkono na kwa miguu. Wewe ya kuingia.
It's crazy.
Alafu sawa, it's fine. Kama amejichoma, mbona huyo Jamal naye pia amechomeka? Yeye alimrushia msichana, Jamal kuingililia akamrushia Jamal. Lakini Jamal haikumpata sana kama huyu msichana. Huyu msichana yani ndo alimdhamiria, yani huyu mimi ni kummaliza.
Okay, umesikia?
Jamal alichomeka lakini
Okay, so that's one that I wanted to play. So she's saying crystal clear, huyu msichana ndio alimuua. Huu ni ukweli. Not even in the eyes of the public court. You can even yourself, those who have been coming here and watching this story on VOO TV, you can come here and now start piecing this story together. What happened? What happened? Na acha niwaambie hivi again, mimi nilipoletewa hii story jana, baada ya kuambiwa vile Mercy aliuliwa, baada ya kuambiwa ni acid, baada I honestly said that's not the first time huyu mama ameua. And how right I was, so accurate, because she's actually bragging about it. Ati hata Kenya nimeua. These are statements. Wacha niwaambie kitu moja, nimepata testimonies from number one, wale wasichana ambao walikuwa wanashughulikia Mercy akiwa kwa hospitali. Number two, au the same wasichana ambao walikuwa they were trying everything Mercy apate damu, Mercy apate damu alipokuwa akitibiwa. They were trying everything. Nimepata testimony from people actually who used to live with Mercy. The information that I'm bringing here is something that I've vetted. I've put all the pieces together. Kwa hivyo, again, na mwache ujinga, hii ujinga ya TikTok kwanza. You get one piece of information, you don't even do your due diligence, you don't do whatever. You're making a 7 seconds video, umeweka caption hapo, unaanza kupayuka ujinga. The one thing I don't like about TikTok is the way ujinga spreads. Ujinga spreads so quickly, and that's actually why I don't even care about TikTok. And I have over 40,000 followers on TikTok. Ile ujinga imejaa TikTok. Nimesema nitaanza kuwapatia tu PhD. And now let me actually give you a secret. The same places ambazo mko huko mkijianika hivyo, the same places huko ndiko napata Waarabu wako, ndiko napata agencies wako. Mkivuta mashisha, sijui mkifanya nini, hizo ujinga zote. Mkiwa istraha, hizo ujinga wote. Naongea ukweli ama siongee ukweli? Naongea ukweli ama siongee ukweli? Na acha niwaambie hivi by the way. Kwa sababu pia kuna ile depart, kuna kwanza hii kamati sasa ya watu kama kina nani, kina Sheila. Nasikia hawa watu they move like it's like a gang.
They are ruthless. I repeat, these people, they are ruthless. Nimeambiwa. Naongea ukweli ama siongea ukweli? Yes, and especially ukiingia kwanza ukiingia hizo TikTok, ukianza kuingia huko midnight huko, utajionea mambo. Lakini on the other hand, tuko hapa na kesi ambazo tuko nazo, niko na, I have thousands of cases. I'm saying, hey, people are suffering here, people are suffering here. I'm here trying to push the agenda on the legislative level, Ministry of Foreign Affairs, Ministry of Labor, NEA, the Parliamentary Labor Committee. Now they're looking at you like you're idiots. Now they're looking at you like you're all fools. Nacho niwaambia kitu moja. One thing that actually made me stop pushing these stories on TikTok, kuna a politician and mtu najua aliniambia kwa simu. I was talking to this lady, akaniambia, "Nelson, we don't care about TikTok. Mko huko mkidance naked," exactly. Wengine wako huko wakinyonga, mtu amekaa hapo ananyonga, alafu mko hapo mko comments mkipigania. What the hell is that? Shame on you, man. Shame on you. Lakini kikiumana, oh, serikali saidia. That's why the government is not, that's why they don't even look at you. They don't even care about you. And now the problem is, kwa sababu ya vitu kama hizi unapata kwamba hata mtu ambaye anapitia changamoto na kitu ni genuine, unalengwa tu. Unalengwa tu. Hii TikTok inafanya mfikirie ni kama mlifika Hollywood. My friend, you're broken, broken. You're broken, broken. You're broken, broken. Now, because of this, give me 1 second. Let me change my slide again. Because ya ujinga, here we are today. We have a mother ambaye ameacha mtoto. Tuko na mwingine hapa, huyo ni Jamal. Na yeye sasa pahali yuko. And by the way, let me tell you something. And Jamal, by the way, because I know you're watching whatever you are. Jamal, na ulipotoka hospitali ulirudi wapi? You went back home, and guess what? You took the same msichana, your girlfriend or whatever she is. Ulimchukua. What the hell is this? Zile testimonies ambazo nimepatiwa za huyu mwanamke, nakwambia ni vitu ambazo hata ukisikia ni kama una deal na washosho na wanogo. Nakumbuka shosho na wanogo, mnakumbuka? Ni kama you're dealing. So the bombshell is, I know for a fact ya kwamba huyu Sheila is the mwanamke Jamal is saying. Huyu Sheila ndio alichoma Mercy na acid. It's a fact. Right here on VOO TV, that's a fact. That's a fact. So now here we have it's a tricky situation because number one, this has happened in the kingdom of Saudi Arabia. Number two, mnajua vile nchi ya Saudia iko. When it comes to mtu kama ameua mtu, mnajua yale ambayo atahukumiwa. That is if he's arrested. Yes, Jane Chege, Jamal ametoka kwa hospitali. And he left the hospital, went back in the crib and took this woman. What a shame. Mercy, rafiki wa Mercy wakifanya juu chini Mercy apate damu, looking for blood donors at the hospital, they couldn't find anybody.
Walikuwa wanatafuta mtu wa kuja kuwapatia damu. They couldn't find nobody. Yes, wali change story. Na mbona wali change story sasa? Kwa sababu ndio number one, the reason of them to change your story ni number one, ndio aweze kutibiwa. That's the truth. That's a fact. That's a fact. That's something which I run a broadcasting station. I run a broadcasting network. So everything that I put out is vetted. Hizi kesi ya kwanza kudeal nayo ya mauaji. And that's why I always keep on saying God will prepare you. God will prepare you in steps until you get the truth. And I'm glad that Mungu umeshuka na ukaweza kunifungulia mlango. I'm sitting here. I don't chase information. Information follows me. Hata kuna mtu ambaye ameniandikia ambaye alikuwa na Mercy na Jamal wakipelekwa hospitali. So I will keep on bringing more intel on this platform. This one right here. Huyu kwangu mimi, yale ambayo nimeambiwa, yale ambayo nimeambiwa, yale ambayo nimesikia na masikio zangu from the wale wanawake ambao walikuwa kwa hospitali, kwa wale wanawake ambao walikuwa wanajua Mercy, kwa wale wanawake ambao pia wanaishi kwa hiyo, walikuwa wanaishi kwa hiyo ploti, yale ambayo nimesikia kuhusu huyu mwanamke, huyu mwanamke si binadamu. Angalia hapo mpaka kuna someone is saying me I can take you to Jamal's home. This is not someone who deserves to be called a human being. She doesn't deserve to be called a human being. How do you orchestrate such a premeditated act? And then at the end of the day, you're still bragging about it. Ukisema ya kwamba hata Kenya umeua. Ati mpaka Kenya umeua. That's something to be proud about. Let me ask you, is that something to be proud about? Is that something? My sister Sofika is here from Namibia. Welcome. Let me ask you a question. Is that something to be proud about? That I've actually, oh, by the way, oh, this is nothing. I've killed people in Kenya. Is that something to be proud about? What we are dealing with, this, in my opinion, and I must say this and apologize, I won't even be apologetic about it. This is a psychopath. This is a psychopath. A psychopath. And psychopaths are the ones who orchestrate and execute such acts. Ulikaa chini ukaona ati the only way unaweza ukaua, unaweza kwenda kumaliza Mercy ni kwenda kwa duka ununue acid. This is crazy. This is crazy. I never thought in my lifetime ya kwamba nitakuwa na kesi kama hii kutoka Saudia. Of all places, Saudia. Tumepoteza. Tumepoteza msichana mdogo. My fellow Kenyans, tumepoteza msichana mdogo kwa sababu ya mambo za ngono.
Am I asking where in Riyadh did that crime exactly take place? That's Northwest Riyadh. Jen Muthoni, can you please remind us the name of the place? Just like that. Mwangalie picha. Look at that picture. Because of what? Even the Bible tells us, man, that even why do we perish? We perish because of lack of knowledge. We don't perish because of lack of money. Don't tell me nothing. A young mother gone like that. Gone just like that. Gone just like that. In fact, niko mpaka na another testimony. Let me actually make this clear. I even have another testimony. Wakati Sheila alienda kwa hiyo nyumba, alipoenda kwa nyumba, while Sheila was arguing with Jamal, Mercy alipigia beshte yake simu kumwambia, and she was whispering on the phone. I'm giving you all this exclusive intel that I've received. We're dealing with a psychopath, man. Come on, man. Seriously? Okay. Na Mercy alitoka Kenya when last year? Nimeongea na msichana ambaye alitoka na Mercy Kenya last year. Walitoka Kenya pamoja, walitoka na the same plane, na ndege moja. Here we are. Here we are. Dealing with a Kenyan on Kenyan crime. Mkiambiwa muombe, hamtaki kuomba. Mkiambiwa muweke Mungu mbele, hamtaki kuweka Mungu mbele. Mkiambiwa mjoin prayer groups, hamtaki kujoin prayer groups. Mkiambiwa to join fasting, whatever program, you don't want to do that. And you wonder why you perish. You wonder. Am I right? Am I right? Every time I talk about Saudia and I address spiritual warfares and I address all these spiritual attacks and I address generational curses, munaanza kupiga mateke, munaanza kurukaruka because you know it's the truth. A love entanglement gone wrong, left one dead, one with injuries, and the killer is scot-free. I'm telling you, my sisters, and let me tell you this today, I'm telling you from today, kuanzia leo hii ama kuanzia jana, kwa sababu I broke this story yesterday, na hii ni VOO TV. If I break something here, it goes everywhere. Mtakuwa na shida. Mtakuwa na shida. Mtakuwa na shida mingi sana. Kama hii story ya Mercy, kuna comments zingine nimekuwa nikiona on my Facebook page and on YouTube, people saying, I won't type rest in peace. I'm telling you. Mambo imeharibika. Mambo imeharibika. Mtoto sahi ni yatima. That's right. Niona comment ya Lucy Smith ambaye anasema, let me actually look at the comments. And by the way, feel free to ask me any questions. If you have any questions, you can, I'm gonna do, let's do a Q&A as I continue reading up. There are hundreds of comments flooding here, but let me Read some comments. Lucy Smith anasema huyu Jamal alisema Queen ana pesa mingi. Kwa ile audio ya Jamal Muskebli alisema hata anaweza kuwa ametoka Saudia tayari. Sarah Lynn saying Wakenya tumekuwa mbaya mbaya sana. Race anauliza Queen anaitwaje social media? Mwenye anajua please, I don't have any of her social media platforms. Joyce Valeria saying for sure people perish because of lack of knowledge, because that what's the benefit of killing someone? Invia Lois saying Jamal anajua penye Queen yuko, amtoe awache kuficha huyo jambazi. I agree. But again, I'll remember Jamal is also protecting his own interest. See where I'm coming from? So he's protecting her to protect his own interest. Because this is not supposed to be happening in Saudi Arabia. Saudi Arabia has a strict law. For you to be, you're only supposed to have a woman in your house, or you're supposed to be sleeping with a woman in your house only if you're married and you have proof that you're married. That's the law in Saudi Arabia. It's a law. It's a law. That's a law. Now, let me go back here. So let me ask these questions real quick. Okay, was Mercy married to Jamal? The answer is no. Was Jamal married to Mercy? The answer is no. So there's no certificate, there's no proof of marriage. Now I'm going by the books. And now, was Sheila married to Jamal? The answer is negative. And there's no proof of marriage. So do you all see where I'm coming from? So in other words, Jamal has to protect Sheila so that he can protect his own interests. Kwa sababu hata anajua akianza kuongea, aanze kuuliza hizo maswali, he says, he mentions that in the audio. Hata mimi nitajiletea shida na nitafungwa. I played the audio today. Wacha niweke hata comment hapa ya Videlia Labeka ambaye anasema kama huwezani na nyege kaeni Kenya. Ladies, please. Those comments, there are thousands of them on my pages. Let's go to Mother Elizabeth. Wakati nilikuwa Saudia, dalala wangu alinionya nikae mbali na wanaume nikiwa nje, otherwise nitauliwa juu ya mwanaume, especially in Jaradia and Yamama Kenyan. Haki, we need to clean our name there. That's the truth. Mose, huyu kama Jamal hatasema it's only God. Comment ya Ebeneza, si afungwe. Watu wamekasirika na hii story. My platform has thousands of comments. Thousands. Thousands. Watu wamekasirika. But one thing, wacha niwaambie na nitarudia tena leo hii.
I feel bad. Nasikia vibaya sana kwa wale ambao wako under contract. Nasikia vibaya sana kwa wale ambao walitorokea, walikemboi juu ya mateso na wakaenda kufanya yale ambayo imewaleta Saudia. Na I feel bad for you today. Wazazi wenyu wanalia nyumbani, kumbe kuna wengine wako na mambo zao. Rose Wanjiru, but people should understand what brought them here. Our parents are really trying to pray for us to survive here. Na acha nikwambie kitu moja, kama huweki Mungu mbele, kama huweki Mungu mbele, my friend, you are lost child. Hata ukiuza nyanya Riyadh mzima, you get the drift. Kama huweki Mungu mbele, my friend, kama huweki Mungu mbele, your sister, you are lost child. You are lost child. Nimekuwa nikisema ya kwamba this stuff that you've kama sai, I mean, look at my page today. Jana nime break story ya Mercy. Leo asubuhi family ya Margaret imenipigia simu, "Nelson, mtoto wetu amekufia Saudia, amepatikana mochari." She went missing in March this year, amepatikana mochari jana. That story is on my page. It's on my wall. Who am I talking to? Who am I talking to? Who am I talking to? Let me, Videlia, thank you very much, saying, I said sometimes it's punishment from God. You think you're hiding, but will shame you. Umeacha watoto home kwenda kufurahisha mwanaume mwingine. And these two women, and there's another piece, there's another crucial piece of evidence that is missing. Simu ya Mercy haipatikani. Imagine what's in that phone. Imagine simu ya Mercy ikapatikana. Imagine the evidence that will be in that phone. Nish Wairimu anasema, "Nelson, God will protect us because mahali pamefika, only God will be with us." Okay, fine. Sikatai. Sikatai. But we can't be doing this, my sisters. We can't be doing this well. At the end of the day, we got people who are out here who are acting like killers. You got people who are out here who are moving like I'm talking about like mafia criminals, man. They even have like a gang. They even have like a WhatsApp group. Mtu anasema ati, "Ah, nimeua Kenya, ati hii si kitu." You are bragging about being a killer in Kenya. Come on, man. Give me a break. Give me a break. And I repeat, Sheila, I have a lot of testimonies against you. Against you. I can put one video sahi. I can now the problem is I can't put this on my YouTube, I can't put this on my Facebook, and I can't put this video anywhere. The only place I can put it is on my website, because I have full ownership of my website. And actually, guess what? I'll do it. I'll do it. Huko ukiwa uchi, huko una dance huko ati that's how you do it. You think you're untouchable. You think you're untouchable. You think you're untouchable. One thing is for sure, this story is everywhere. Na familia yake Mercy, thank you very much. The family members, thank you very much.
You came here yesterday. Nimekuwa na in touch with some of you. But honestly, I feel bad. I feel bad for the family. I feel so bad for the family because this, I feel so bad for her son. I feel so bad, man. Lakini mjue ya kwamba, and actually allow me, let me change the slide. Ndio mweze kuelewa what I'm talking about. Nikisema ya kwamba saa hii mumepatia agencies za Kenya, mumewapatia license ya kusema makosa ni yenyu nyinyi ambao mko Saudia. Makosa si ya agent na makosa si ya Mwarabu. I'm going to show you something here real quick. Give me 1 second. Give me 1 second, guys. We'll do this chap chap. Na mwendelea ku continue posting the, oh, sorry. Ukiambia agent kwamba oh, kuna shida inaendelea, kuna wanateswa, wanakwambia hapana, ni makosa yao, si makosa ya Mwarabu. AKC, let me actually read your comment. That killer woman is under demonic power. Yes, of course. You can't do something like that when you're normal. You can't. You cannot. Okay, here. Give me 1 second. There's something I want to show you. Please bear with me. So let me change this slide here. Mwone vile agent sasa wameanza kuongea. And they are telling me this live. Ah, Nelson, angalia watu wako. Ah, ndio unasaidia. And I will actually, I want to make a public statement about this, whatever I'm about to kuonyesha sahi. I'll make a public statement about it. Unawaona? Nimeanza kuulizwa, ah, ndio unasaidia. Hii ni commercial break. Tuingie commercial. Tuingie commercial. Okay, twende kazi. Huku ni mashisha.
Do you know actually what's funny? Welcome to VOO TV. This is a commercial break. Do you know what's funny? Hiyo amevaa hiyo t-shirt imeandikwa something washers, clean washers or something. Amevaa t-shirt ya kazi. Ndio hao. Nere dhoni. Ha? Maoni as we proceed. Ona academy thaka rĩngĩ. Kwanza hata kwa mazishi huwa kunachekwa. Hata kwa mazishi huwa kunachekwa. Na hiyo video baadaye niwaambie. Hii video nilitumiwa na agent jana. Nilipata jana. Nelson, angalia hao ndio nasaidia. So do you see where I'm coming from? Do you now understand ile shida ambayo mmejiwekelea? Do you understand? Wacha nisema hii comment ya Lavina akisema ya kwamba mimi naweza sema Nelson, kabla usaidie mtu kwanza chunguza kama ako kwa kafiri ama ni kemboi, cause hawa wengine tuko zero grazing wanatuharibia jina. Jane anauliza ati nini hiyo wanakunywa inatoka moshi? Wewe huu hajui shisha. Wako wale. Hujui shisha ni nini? Hata kuna mtu ako hapa anaona tu moshi ikitoka hajui nini. Wako wale doe shisha. Haki nasikilia huruma. Okay, Jane Mwangi ameanza kuuza wote shisha. Sasa ikifika ni hapo tafadhali my friend. Wewe sasa tukuombee. Videlia, as we let me check the comments. Alafu kama mko na any questions tufanye Q&A. Wanasema wanatoka Kenya wakiwa msoto wanaenda kuwa bad girls abroad na 100K kwa. Sasa 100K ni nini? It's like $900. What is 100K? Tabitha Mena anasema it's so sad. Invio. This is the reality. And actually, guess what? Even as I'm running this live stream here, as I'm running this show tonight, as I'm running this show, kuna agents wako hapa. They are taking notes of everything. Tumempoteza msichana wetu tu hivyo kwa sababu ya mambo kama hizi. Nitasema hivi, kuna kitu nitasema na nitasema bila kufilter. Kuna kitu nitasema na nitasema bila kufilter. Mwili ni yako, mwili ni yako.
Whatever you want to do with it is up to you. Mwili ni yako. Mimi siko hapa kuambia ati what you're supposed to do na mwili yako. Kama unataka kutembeza nyanya Riyadh mzima, tembeza nyanya. Tembeza nyanya. Tembeza Dammam, enda mpaka sijui Madina, sijui wapi. Enda kila mahali. Mwili ni yako. Do what you gotta do. I mean, like, who am I to tell you what to do with your own body? It's your own body. Do what you want to do. Do what you want to do. Kama unataka kunyanduliwa hiyo Saudia mzima, uanzie north, uende south, uende east, uende west. Nyanduliwa. Inua miguu mpaka juu ya mti. Do what you're gonna do. It's your own body. Lakini tukiamkia story kama hizi, mtu amechoma mwingine na acid kwa sababu ya hizi mambo, what do you think people are gonna say? How does that present the image of where you are? Hey, inua miguu, inua mpaka kule juu ya mti. Piga somersault ukinyanduliwa. Who am I to tell you what to do with your own body? Like, who am I to tell you what to do with your own body or who to date or whatever? Do what you gotta do. Kama unapiganga somersault ukinyanduliwa, piga somersault ukinyanduliwa, my friend. Piga. Kakware. Do what you gotta do. It's your own body, right? It's your own, but do what you gotta do. Lakini there's something, you know, itawa kwa mashio. Lakini there's something called, man, mko Saudi Arabia, my friend. Mko kwa Mwarabu. Mko kwa Mwarabu. Sa in actually, wacha niongee lugha watu huwa wanaweza kuelewa, huwa watu wanaweza kuelewa. Si huyu ameua msichana mwingine juu alikuwa akinyanduliwa na jamaa wake. Si ni kweli ama si kweli? Ni hizi pepo mbaya. Now, by the way, you guys, let me tell you something. I will tell you something. I will tell you something. This thing called sex, this thing called SEX, it's spiritual. It's spiritual. Na hiyo hata inaweza kuwa topic ya kesho. Na ile dhoni. Yeah, nikivaa goggles, hedhi itima ama nipindue kofia. Kuna kufilter. Hiyo sasa ndio mtaweza kuelewa. Lakini mwili ni yako, my friend. Do what you want to do. This thing called spirit, this thing called sex, it's spiritual. Whatever you put in your body, whatever you're going to let inside your body. Okay. Wacha niongee lugha ambayo watu wanaweza kuelewa. Umetoka Kenya, umepatiwa contract ya miaka 2, si ndio? Si ndio? Okay. Ukipatiwa contract ya miaka 2, unajua umeenda kwa contract. Hizo miaka 2 unajua ya kwamba ukiwa Kenya, sio tukiwa Saudia, ukiwa Kenya, unajua ya kwamba jambo la kwanza hutakuwa na boyfriend, jambo la pili hakuna kutoka nje, jambo la tatu hakuna utaweza kuengage in sex. Is that right? Wacha niongee lugha ambayo mtaweza kuelewa. Am I right? Kwa hivyo ulipo sign contract ukitoka Kenya, hizo ni vitu ambazo ulikuwa unajua. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? Ama kuna pali, niambieni, kuna pali kwa contract ya Saudia ama Gulf huwa imeandikwa, oh, by the way, ukienda Ukienda kwa nyumba ya Mwarabu kufanya kazi, kuna pale pako na clause imesema utakuwa unapata days off kwenda kunyanduana ama kunyanduliwa. Nauliza swali, motiarie hii sasa ni kumalizia, tunamalizia. Come on, man. Kuna pale imeandikwa kwa contract, hey, by the way, we Wanjiku, Saturday kana Friday ama Tuesday utakuwa unapata day off, unaweza kaenda pale unyandulie ama unyanduane. Kuna pale imeandikwa, kuna pale imeandikwa. Na wauliza nyinyi, si mniambie, kuna pale imeandikwa? Hakuna. The answer is hakuna. Kwa hivyo ulipotoka Kenya, all that was clear. Me, the good thing is tukware. Mi nasemanga vile mambo iko. Ifuate mnasikia vile naongea dari ya kiroko, naongea kiloko sana. Sitaki kuongea hii kizungu mingi. Nianze kupita watu juu ya vichwa. Hakuna pale kwa contract imeandikwa kwamba hey, we Gakware, Tuesday itakuwa ni day off. You can go and either have sex or whatever. So it's in your mind. Alafu tunaamka asubuhi kupata ati ya kwamba msichana ameoa msichana mwingine na acid kwa sababu walikuwa wanapigania boyfriend. Everyone is like, what the hell? What the hell is this? What the hell is this? People are wondering, what the hell is this? Niwapatie commercial lingine kwa sababu sasa hata hii hata mnaweza mkarekodi mweke TikTok. Fanya hivi my friend, eh? Kama ile imekuharibikia, mimi kama ile imekuharibikia Gakware, eh? Si hizo nyumba za Arabu sisi zinakuwa na kamufereji. Ongeza volume, ongeza volume. Siku na kamufereji huko. Tokaikira bafu weka kamufereji hau. Mbona nakuuliza mbona umekaa kwa bafu sana? Naambia mushkila. Naambia mushkila. Mbona nakuuliza umekaa bafu tu, bafu umekaa 2 hours. Naambia temperature. Temperature is very high today. Gakware. Ay, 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 naona hizo comments. Nitasoma nini? Ngoja, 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 nimalize commercial break. I'm telling you the truth. Telling you the truth. My friend, hata fa uingie, sikudanganyi, hata fa uingie bafu, ukae 5 hours. Eh? Akamfereji gaku. Then kwa nakuja hapa kuongea mambo ati msichana ameua msichana mwingine, Mkenya ameua Mkenya juu ya boyfriend na acid. Tuhamwe. Marathon. Honestly, I better have that any day. I better have that any day. Ingia, chukua pipe kwa bafu, stay there for 5 hours. I don't care. It's your body. Do what you're going to do. Ukweli, ukweli, ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? Mother Elizabeth. Mnacheka. Ati anasema kama mfereji katapasua na pressure. Miriam, hata fadhi kuja hapa kuongea mambo za kamofereji, badala ya kuja kuongea mambo ati kwamba tumepoteza msichana kwa sababu ya mambo kama hizi. It's a shame, man. Yeah? It's a shame. I'm telling you, ni aibu, man.
Na hii sasa hii nakwambia hii story, especially agents wa Kenya, especially mabonoko, watawaharibia huko social media, wataingia TikTok na account zile zao feki feki, zingine zinaitwa mandazi, mandazi nusu, mkate nusu, bofuro, zingine zinaitwa Jay-Z Beyonce, zingine Beyonce Jay-Z, zingine na majina zingine na funny funny funny. You better have that than having this. Wakati ulitoka Kenya, your contract say 2 years, so you know exactly what you are signing for. You know what you went to do. You know exactly what you went to do. And I feel so bad for you today, especially kwa sababu mimi najua, mimi remember, I operate from a legislative perspective. I know exactly what the politicians are thinking. Na wako hapa wakiwatch. They are here. They are here. They come here and they are watching. They're like, "Nelson, tumeona. Kurathi atia? Aneke mareka." So how do you expect them to go and represent you in the parliament? How do you expect them then to go and start presenting bills in the parliament? How are we going to win from a legislative perspective if this is what you're indulging yourself in? Florence, wacha nikwambie, okay sawa. Mwarabu mkienda shopping ama akienda shopping akuje na cucumber ziishe kesho. Ziishe, mwambie nunue zingine. Do what you gotta do. Hata afaa udeal na sasa hapa tunaongea openly. Hata afaa udeal na macucumber, tunakuja hapa kuongea mambo za ati mtu ati watu wameuana kiunyama. Do you see where I'm coming from? Do you see where I'm coming from? Na kuna comment, hiyo comment ya Rose Wanjiru guy, hata sitaisoma. Wacha kaa hapo tu muisome. How are we going to win with legislations that are meant to protect our Kenyan sisters who are working in Saudi Arabia if this is what you're indulging in? Now, let's talk legislations. How? How? Sasa mjue hivi. There's something I want you to know. Mjue ya kwamba kuna watu ambao wako na agencies who have now become politicians. Sasa hapo ni kwanza, hapo ndipo kutaharibika kabisa. Kuna watu ambao wako na agencies Kenya ambao now they are politicians. Ambao wamekuwa MCA, they're in the parliament, and they will take hii story, wataitumia hii story ya Mercy, and that's why I feel so bad, that's why I feel so sad. Hii story ya Mercy, nakwambia, they will run it over and over and over and over and over and over again. So moving forward, thank you for tuning in. I think of this platform nimeweza kuaddress a story in a very clean, transparent way. I'm still getting more information. I'll keep on adding more information. I'll keep on giving more updates about this case. To the family of Mercy, Mungu ape amani. My sister Catherine, what I think we'll do, we'll host your story tomorrow. Niko na my sister Catherine ambayo yuko UK. Pia naye ako na story yake. Ako na story yake. And I will plan for that to be addressed. I also have other guests who will be coming in. Now, watu wa Lebanon, pay attention. I have some good news for you after such an amazing broadcast this week when I brought the president of all recruitment agencies here. I want to make a special announcement that I will be bringing members of the Kenyan consulate in Lebanon here. Okay? Okay, I'm bringing that segment. Kwa hivyo folks in Lebanon, you see that, and that's what I do. You see the kind of guests that I bring here. I'm focused on legislations. That's what I'm focused on. I'm focused on legislations. I want us to win with legislations. I want us to have protective measures in place. That's exactly what I'm focused on. Kwa hivyo, that's coming. More guests are coming here. I will bring you another guest tuongee story ya Faith, yule Faith ambaye alisaidiwa na Mike Sonko. There are some other things that are happening in the background ambazo hazinifurahishi. And I'll bring Lucy hapa kuja aongee with all that she has done. So thank you very much for watching. Thank you very, very much for tuning in. I'm your host, Nelson Michael Muriuki. If you're new here, remember, don't forget to subscribe to our channels. Thank you very much. God bless you. God protect you. And remember, fanya kile kilichokupeleka pahali ulipo. Focus on that and build. Okay? Tupatane kesho. And also remember, effective October 15th, VOO TV will be live streaming 24 hours. Sisi ndio wengi. I've put in a lot of work. I've spent sleepless nights working hard, putting in work, working hard, putting in work, and God is blessing me. God is blessing this platform. So remember, starting from October 15th, VOO TV will be live streaming 24 hours. Thank you. Thank you very much. Because of you, because of your support, because of your prayers. Tunaenda mbali na tutazidi kwenda mbali. Sisi ndio wengi. Rose Wanjiru and everybody else, Miriam, Florence, Mose, Aziz, everybody. Have a good night and see you tomorrow. God bless you.